The 2027 election is a tussle and rumble between William Ruto and Central Kenya. To be specific, it's between William Ruto and Kikuyus, simply because where we are right now, penye tumestand, it's like Central Kenya inaenda kugawanyika, na ukianza kusikia vitu kama hizo zimeanza kuongelewa na leaders from other regions, ni lazima zitakuwa na consequences. Hatuwezi ignore tu ati tukisema Central Kenya haiwezi gawanyika. Tumekuwa ignorant for so long, na ndio maana tunajipatanga hapa mahali tuko. So kuwakumbusha tu Wakenya, hizo elections zingine zimekuwaga vita kati ya Raila Odinga na Central Kenya. And now that Raila Odinga yuko, vita imebadilika sasa tena imekuwa between William Ruto na Central Kenya. So kitu sijui kama Mkenya ni how this war will end. Hizo zingine zimekuanga zina end Raila kunyang'anywa kura zake na kunyimwa uongozi Kenya. Now that vitu ni vice versa, Ruto ndiye ako kwa power, sijui kama pia yeye ataweza nyang'anywa kura zake na kunyimwa uongozi Kenya. Hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu, hatujui. Tunaongelea yenye tusha observe, kenye tunajua, kenye watu waongelei na vitu zenye ziko outside the box. Wasee ni aje? Mi ni boy wenyu kama kawa, the modern African man. Kumbuka kila time this is a free soul that is around here to learn, spread right information and to also spread love, unity and togetherness. So ukiwa unanichukia, mi sikuelewi, we ni wa shetani nini? Ni vizuri pia kujikumbusha, for so long Kenyans wamesuffer sana under the hands of Central Kenya leaders for so long, na Central Kenya ndio ilitupatia William Ruto kama kiongozi wetu. Sababu ilikuwa ni Raila Amolo Odinga asikuwe kiongozi kwa hii nchi. Sijui utaitaje, utaita chuki ama ukabila. Hiyo nimewachia nyinyi Wakenya. I want to talk about what is likely to happen if William Ruto wins or loses the elections in 2027. What is likely to happen immediately ametangazwa kushindwa ama ametangazwa ameshinda. And I think nitaanza na what is likely to happen if William Ruto loses the elections. Kumbuka, hii ni platform ya kuspread ukweli na hii ni platform ya kuunganisha watu. Hii ni platform ya kuspread peace na hii ni platform ya kuawaken pia watu. So everything that I say in this platform is mainly meant for right information na personal awakening, because kitu hatujui ni change haiwezi come kwa kuongea. Change inaanzanga kwa kuchange akili zetu. Everything starts from this place. Everything that we create in this world inaanza from this place. But since that everybody is thinking opposite of that fact, naingilia hapo kama modern African man kubadilisha na kumaliza ukabila. Na kama tuwezi call a spade a spade, tutakuwa bado tunaenjoyana. Lazima tuongee ukweli ndio tuone ni wapi tunabadilisha. Tusichukiane, ni hapa tu tutumie akili zetu, tuache kutumia mabavu. Venye nani alisemaga, anaitwa aje uji, venye mama alisema hii dunia si kifua ni ubongo, ubongo. Savara alisema hivyo, si kifua ni ubongo. Kwa so long tumekuwa tunatumia kifua na tuna neglect ubongo. Modern African Man, niko hapa kukuamusha, na kama unanichukia wewe ni wa shetani nini? Ruto in case ashindwe in 2027, the first thing that is likely to happen ni kutakuwa na michafuko, kutakuwa na vita, sababu kama tu wenzake wenye wamekuwa hapo before hatapatiana uongozi, Wakenya watapigana, which will end up to a handshake na vitu ziendelee. So Wakenya, amkeni, Amkeni Wakenya, wacheni ukabila. The second thing that is likely to happen in case Ruto ashindwe aende, kitu ya kwanza nafaa mjue ni Central Kenya itakuwa imeshinda, and specifically Wakikuyu watakuwa wameshinda, na hiyo itakuwa another gate pass ya ukabila kuongezeka. Wakenya wanajua penye ukabila ilianzia hapa Kenya, so hiyo inamaanisha ukabila itazidi. The third and the last thing yenye is likely to happen Ruto akifurushwa na kitoka uongozi, Mjaluo na Mkalenjin mkae mkijua mtaiona uongozi wa hii nchi, na Mjaluo na Mkalenjin hawatakuwa anywhere close to power for I don't know how many years. That is what is likely to happen if Ruto loses the 2027 elections. Now I want to talk about what is likely to happen Ruto akishinda the 2027 elections. Usiende mbali, ni kuwakumbusha tu. What is likely to happen if Ruto wins the 2027 elections? First thing, ukabila itaisha. Ruto is the first president tunaona ana spread developments to each and every part of this country. Ruto hachagui nani alimpigia, nani hakumpigia kura. Wakenya mio wenyewe mnaweza sema. Ruto akishinda, first thing najua itafanyika ni ukabila itaenda ikiisha. The second thing that is likely to happen, because of time, the second thing that is likely to happen Ruto akishinda 2027, marginalization itaisha. Marginalization itaisha. Kila part of Kenya itakuwa developed kama ataendelea na hii system tumeona. Mgala muue, haki yake mpe. Ruto anafanya maendeleo on the ground, vitu zinafanyika, anabadilisha vitu. So akishinda 2027, kama ataendelea na hii trend, Ruto atabadilisha Kenya. The third and the last thing that is likely to happen Ruto akishinda 2027, corruption itazidi. Corruption itazidi hapo na hatutadanganyana. Corruption itazidi. Ruto akishinda 2027, corruption itazidi, sababu Kenya itakuwa inaendelea na deals zitakuwa mingi, na hapo hapo ndio wanasiasa wanachocheanga na kutuiba. So Wakenya, choice ni yenyu. Mimi hapa ni mmoja wenyu, lakini tofauti yangu na nyinyi ni naongeleaga vitu zenye watu wataki kuongelea, vitu zenye ziko outside the box na right information yenye ina lack sana kwa society yetu. Na kama unanichukia, we ni wa shetani nini?